Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia nami kusimama kuweza kuchangia hoja hii, na kipekee ni kushukuru wewe kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, naanza kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, tumesikia serikali karibuni ikieleza kasoro kubwa ziliyoko katika mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, kasoro zilizopelekea mradi ule aidha sijui umeahirishwa au umefutwa. Kwa maoni yangu, naiomba serikali izingatie tena sana kuona umuhimu wa jambo lile la bandari ya Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo, kama kuna kasoro zozote, isiwe ni kasoro za kufanya mradi ule ufutwe katika mipango ya taifa. Nataka niiambie serikali, kama kuna mradi iliyolenga ambao ungeliletea manufaa taifa hili ni mradi wa bandari kuu ya Bagamoyo. Mheshimiwa, tulitegemea badala ya bandari ya Dubai kwa Afrika iwe bandari ya Bagamoyo ndio kimbilio za nchi za Kiafrika kuja kushusha shehena katika nchi hii na kupanua wigo wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo kama ziko kasoro, sikatai lolote linalotendwa na mwanadamu alikosi kasoro, lakini tuangalie umuhimu wa bandari ya Bagamoyo kwa macho mawili mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, narudi katika suala la kero au namna TRA wanavyoisimamia biashara ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna mchango ulionivutia sana katika bunge hili kwa kipindi hichi cha bajeti ni mchango aliotoa Mheshimiwa Ahmed Shabiby, mbunge wa Gairo. Kwa kweli Mheshimiwa Ahmed Shabiby ameieleza serikali yale mengi ambayo tumekuwa tukiyasema mara nyingi sana, lakini waheshimiwa waziri wa fedha na naibu waziri wa fedha mara nyingi, kwa sababu yalikuwa yakitoka labda kwenye upande huu, mlikuwa mkiyaona hayana uhalisia. Nimemshukuru sana Mheshimiwa Ahmed, ameainisha maeneo mengi ambayo mimi binafsi nimeshawahi kuyazungumza hapa ndani. Kwa mfano, nilisema siku moja na Mheshimiwa Hansard zipo, mkifuata mtaziona. Niliwaambia hivi, mnatumia vigezo gani kuitoza kontena moja ya kitenge zaidi ya milioni 100 ya kodi katika nchi hii? Mnatumia vigezo vipi? Wakati nchi zinazotuzunguka, ukienda hapo Zambia na kontena ya kitenge haiwezi kuzidi milioni 30. Sasa nikawaambia nchi yetu imepakana na nchi nyingi, bidhaa hii inapitishwa inaenda kushushwa Zambia, Zambia wanalipia kodi hiyo ndogo, badala yake mzigo unarudi kwa njia wanazojua wafanyabiashara. Matokeo yake soko la Dar es Salaam Kariakoo ndo linatumika kuuza bidhaa hiyo, wakati sisi hatukugeni chochote katika kodi ya nchi hii. Tulilisema hilo. Ni hatua zipi mlizichukua? Kamati za bunge, serikali, bunge ingeziwezesha kwenda katika nchi jirani kuona namna gani wanavyolipa ushuru wa bidhaa hizi ili tuweze kushindana nao, lakini matokeo yake mmeng'ang'ania milioni 100 kwa kontena moja ya kitenge, hatupati hata senti 5. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa assessment katika TRA ndio watu wanaoangusha uchumi na biashara ya nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Ahmed alisema leo magari mengi yanaenda kusajiliwa Burundi na nchi jirani. Haya matraki ya mizigo ni kwa sababu leo ile traki moja, trekta ile inachajiwa zaidi ya milioni 40, wakati ukienda Burundi haiwezi kufika zaidi ya milioni 10. Sasa ni nchi ya Afrika Mashariki, kwa nini mtu ataendelea kusajili traki ndani ya Tanzania wakati anajua akisajili traki yake kule Burundi itafanya kazi katika nchi zote za Afrika Mashariki? Ni kwa nini alipe Tanzania milioni 40 traki ile? Ni kwa nini aache kwenda kulipa milioni 10 wakati biashara atafanya na tija itapata? Tunapoteza nini? Tunapoteza bima, tunapoteza yani road license, vitu vyote vinafanyika Burundi, vinafanyika Rwanda. Sisi tunaishia hapa kutumia barabara zetu kuua, wakati wanaonufaika na kodi zile ni nchi nyingine. Liangalieni hilo tena, tunawaambia. Suala jingine mheshimiwa, watu wa assessment. Leo hii hapo ulipo mheshimiwa waziri wa fedha, ingia kwenye mtandao wa Real Motors Japan, search kitu kinaitwa kigari kinaitwa Smart cha milango miwili, utakiona wamekiandika valuation yake pale Japan. Sasa hivi ukiingia utaikuta ni dola 1,500. Dola 1,500 ikifika hapa pamoja na gharama zake haitazidi dola 2,500. Rudi kwenye valuation yako. Valuation watu assessment wamekiwekea kigari hichi valuation ya dola 11,000.
Kutoka dola 1,500 ukija kwenye indicate price za TRA ina dola 11,000. Kigari hichi angeingiza kwa dola 2,500, iwe kodi ni 100%, ikiwe dola engelipia kigari kile si zaidi ya milioni 5. Leo ukija kwenye kodi yenu kwa valuation mlioweka, anatakiwa akilipe kigari cha milango miwili milioni 17. Hebu niambieni haki iko wapi hapa? Hiyo haki iko wapi? Leo matokeo yake Watanzania kila mwaka kuna mnada mkubwa wa magari yanayouzwa bandari ya Dar es Salaam kutokana na Watanzania wanaodhulumiwa kutokana na assessment wrongs zinazofanywa na maafisa ya TRA. Hii ni dhulma ambayo tunafanyia wananchi. Ni fahari gani kigari cha milango miwili ambacho baba maskini wa Tanzania mnyonge mnayojidai siku zote mnamsaidia, engeweza hicho kuendea kazini, kupelekea watoto wake shule, kupelekewa mama hospitali. Leo nini mnachokifanya? Mnamsaidiaje Mtanzania? Kigari ananunua dola 2,000, mnakuja kumchaji milioni 17 ushuru. Haki iko wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, leo turudi hapa. Alisema Mheshimiwa Ahmed na mimi narudia kusema kulikuwa na hii kodi, hii plate number inotozwa milioni 3, eti mkaona muipaishe mpaka milioni 5. Leo ile kodi ina athari gani? Ziko kodi ni halali zipandishwe kwa sababu zina athari. Mfano, ukipandisha kodi ya mifuko ya plastiki kuna athari ya kimazingira, tunalinda mazingira yetu. Unapandisha kodi ya sigara, unalinda afya za Watanzania. Leo kodi ya hashuo, kodi ya plate number, mtu kuandika jina lake, inawauma nini mpandishe kodi nyinyi? Manake ni kodi ya hashuo tu, mtu anapenda tu kujionyesha. Nimeandika King Msukuma, Mr. Khatib. That is hashuo tu, hamna kitu. Kwa nini mpandishe hii kodi? Mmefaidika nini? Matokeo yake, tembeani barabarani, nenda Dar es Salaam, kaa siku nzima, huikuti tena ile timu, ile gari imeandikwa Chief Kiumbe wala nini, hakuna, zote zimeondoka. Mmepata nini? Sasa watu assessment, hebu tunafaidika nini? Wataalamu mliosomeshwa na taifa hili kwa hela nyingi ili musaidie katika sekta ya uchumi kufanya kodi zilipwe, ni nini mnachokifanya? Matokeo yake shida. Baada ya kuwaza ya maana tuisaidie nchi katika vyanzo vipya vya kodi, mnakuja mnafikiria kuitoza kodi wigi. Wigi eti ndio mnaona ni njia kubwa, pride ya mwanamke. Leo mwanamke huyu ambaye Mungu alimuumba Adam, lakini akaiona dunia haikuwa nzuri mpaka alipomtoa mama Hawa ubavuni kwake. Leo mwanamke huyu akutukuzwa ndio mnamkamua nyinyi. Mwanamke huyu ambaye sisi raha yetu humu, mimi ingekuwa si mwanamke niwaambie nisingefanya kazi, lakini nafanya kazi kumridhisha mwanamke. Mwanamke ni tunda uhai. Nyinyi nini unyonge? Mnamsaidiaje? Mnatoza kodi ya wigi, mnatoza kodi ya padi. Watoto wetu huko mitaani jamani, hali ni huko mitaani kugumu, mtu kumiliki hela ya kununua chumvi ni shida. Leo mtoto wa kike tunafanya mazingira ya kumrahisishia ili awe nadhifu, mnataka kumrudisha kwenye uchafu. Sio haki. Tunarudi hilo wigi. Mheshimiwa, kuna watu watakimbia wake zao siku mawigi yasipovaliwa. Kuna watu tutawasahau. Kuna watu hutawataja majina humu ndani, utauliza mara 10. Mheshimiwa, kuna vitu vya kuangalia. Pandisha kodi ya sigara. Kodi unayopata kwenye sigara inarudi hospitali kwa kununua madawa, kutibu watu kwa afya, kwa kuumiza mioyo ya watu. Pandisheni kodi pombe, pandisheni kodi sigara, acheni wigi wapendeze akina mama. Tuwape watoto wa kike haki yao ya kupata pedi kwa urahisi. Ningetamani siku moja serikali itakayokuja badala ya CCM ikiondoka 2020 muweke padi bure kwa wananchi wote wa Tanzania. Hilo linawezekana, wala halina ubishi. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, suala la padi za wanawake tafadhali ondoa.
Asante sana Mheshimiwa Khatib.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.